Nusu fainali ya pili ligi. General Coordinator ni Tunda Shaban, wakati match commissioner ni Sofia Makilagi kutoka Mwanza. Telu. Kabumbu inaanza. Mkele Joseph Richard kamata mlinda mlango Ahmed Feruz Telu anasema ni kona kwa Mtibwa, anacheza tena Nasoro Kiziwa, jaza kona moja ndani huko, El Capitano Joseph Mkele wanakwenda kuweka pause la picha na kuambia tulieni, it's a matter of time. Anawatanguliza Mtibwa kwa bao la kuongoza, flick header. Yuko wapi mlinda mlango Ahmed Feruz Telu? Wako wapi mashabiki wa Simba? Kona ya Nasoro Kiziwa, kichwa cha Joseph Mkele, bao la kwanza kwa Mtibwa Sugar, bao lake la kwanza kabisa katika michuano hii. Cheza cross ndani huko, napita ile pasi na kuguswa. Athmani Mtamilwa anarusha tena Harun Mohamed, Abubakar Juma kwa Harun Mohamed, nafasi kwa Mtibwa, weka cross moja ndani huko, anaipangusa mlinda mlango Joseph Mkele, kona. Hassan Mohamed, Samson Lucas kwa Athman Mtamilwa, Saif Suleiman, Samson Lucas jaribu kuingia mwenyewe. Samson Lucas anampangusa wa kwanza. Samson kwa Kasim Omari anamwekea Athmani Mtamilwa, weka cross ndani huko, anakataa Mtibwa. Nasoro Kiziwa wanaondosha Simba. Kasim Omari anapoteza umiliki wa mpira. Kiziwa Nasor, goal kick. Nasoro Kiziwa lazimisha cross. Hassan Mohamed kwa Kasim Omari, wanatoka kwa counter attack sasa Simba. Kasim Omari, Saif Suleiman nyunyiza pasi ile kwa Samson Lucas. Kasim Omari tena, Saif Suleiman nyunyiza cross ndani, anakamata mlinda mlango, anapambana bado Andrew Michael, anakaa imara Mtibwa. Nasri Mkumwila cheza kama dhambi kwa nahodha Joseph Mkele, ni free kick faida kwa Mtibwa Sugar. Hassan Mohamed kwa Kasim Omari, Saif Suleiman, Godfrey Samuel, pasi nzuri sana ile kwa Kasim Omari. Rahim Shomari, offside. Michael anatafuta njia, Andrew Michael tamaliza pasi ile kwa Samson Lucas, kwa Andrew Michael tena, Andrew Michael kataa mlinda Samson Lucas, goal kick. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika katika uwanja wa Azam Complex. Nusu fainali ya pili ligi ya vijana chini ya miaka 20 mwaka 2021 kati ya Mtibwa na Simba, na mlinda mlango Ahmed Feruz kwa mara ya kwanza akiruhusu bao katika fainali hizi za vijana kwa mwaka huu 2021. Pigwa shuti la mbali, sababu zimekataa. 1-2 Joseph Mkele katika nafasi nzuri kwa Mtibwa. Joseph anamwacha mtu mwingine, amefunika mwamuzi, amefunika mkwaju wa penalty. Mwamuzi Emmanuel Safari kutoka Singida, na anapongezwa kabla ya penalty yenyewe kuchezwa. Omar Marungu Mtibwa wanataka kujua kwani Kariakoo miwa wanakulaje? Wanamenya wenyewe au wanakatiwa vipande vipande? Anawaweka chini Omari Marungu na kuambia mnasemaje? Bao la pili wakiandika mabingwa watetezi. Joseph Mkele anamwacha wa kwanza Joseph, anakiwa 1-2, anachezewa foul. Yuko chini Joseph Mkele kwa Godfrey Samuel, mlinzi wa kati wa Simba. Kadi nyekundu. Ni kadi ya pili ya njano kwake Godfrey Samuel. Wako nyuma kwa mabao 2-0 na mlinzi wa kati Godfrey Samuel anaonyeshwa kadi nyekundu na mwamuzi Joseph Mkele. Anakwenda Samson Lucas bench. Amekwenda bench Samson Lucas na nafasi yake inachukuliwa na Omar Abdallah Kazi. Haya, Saif Suleiman katika umiliki, anamaliza pasi ile. Andrew Michael toa umiliki wa mpira Mtibwa. Joseph Mkele anapoteza umiliki wa boli. Andrew Michael sasa amepita Athmani Mtamilwa, bado anao Andrew Michael, anaondosha na Athmani Mtamilwa, cross ndani huko anakataa. Saif Suleiman, Andrew Michael anamaliza pasi ile. Kasim Omar, game on! Kasim Omar anasema bado, kwa mara ya kwanza akiruhusu bao mlinda mlango wa Mtibwa Salum Shehame, anayechafua rekodi ya Salum Shehame ni kiungo mshambuliaji wa Simba Kasim Omari, kwa mguu wake wa kushoto akitumia vyema pasi ya Andrew Michael, team captain, na Kasim Omari anaandika bao la kwanza kwa Simba, 2-1. Kahole cheza mlinda mlango Ahmad Feruz Lama. Chezwa kona moja ndani huku, palazo kwa kichwa, natoka mlinda mlango na kukamata mpira ule Ahmad Feruz. Hassan Mohamed katika umiliki kwa Simba. Andrew Michael tenga pasi nzuri sana ile. Kazi! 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 Amekataa mlinda mlango Salum Shehame. Mabadiliko yakifanyika, akienda nje Omar Mwamba, Richard Mwamba akienda bench katika eneo la ushambuliaji, nafasi yake Saif Suleiman Iniesta anamtia kizunguzungu Abubakar Juma, pasi yake inakwapuliwa. Haya, ni Joseph Mkele sasa kwa Mtibwa. Mkele Joseph anaitiwa nafasi, Joseph kamata mlinda mlango Ahmed Feruz. Andrew Michael anakata katikati, Andrew Michael atamaliza pasi ile nzuri, kazi wanakataa Mtibwa. Abubakar Juma sasa, Abu Treika, Abubakar Juma bado tenga pasi ile, Yasin nje, Trim Kumwila, pasi ndefu, yuko onside Omar Marungu. Omar Marungu on top of the par, kinara wa mabao kwa Mtibwa na ligi ya vijana chini ya miaka 20. Goal number 5 kwake Omar Marungu, goli la tatu kwa Mtibwa Sugar. Alikaa akadhani ameotea Henry Hussein.
Kawa chini kibendera, ukawekwa kambani mpira. Bao la tatu safi kabisa. Fantastic strike. Akitulia na utulivu wa hali ya juu. Anaondoka katikati ya watu Andrew Michael. Kasimu Omari anamfinya mtu. Kwa tena pembeni kwa Iniesta. Pigwa shuti na Hassan Mohamed linakwenda nje. Yuko chini mfungaji wa mabao mawili ya Mtibwa katika mchezo huu Omar Marungu. Mtibwa Sugar 3 Simba Sports Club 1, dakika ya 83 ya mchezo. Dakika 7 zikisalia nje ya busara ya mwamuzi katika dakika za nyongeza. Jaza kona moja ndani huko, Joseph Mkelle penyeza pasi ile nzuri sana ile, anaondoka vizuri mno. Jaza cross ndani huko, anapiga kichwa na kwenda nje. Tengo pasi nzuri sasa ile kwa Kiziwa Nasor, kwa cross ndani huko, napita pasi na kuguswa. Rahim Shomari kwa Andrew Michael, tamaliza pasi ile. Kasim na kai mara tena Mtibwa. Fainali ya vijana chini ya miaka 20 ni Mtibwa dhidi ya Yanga. Mtibwa na Yanga wanakutana katika fainali ya vijana chini ya miaka 20 kwa mwaka 2021, wakati Azam watawakabili Simba kwenye mchezo wa mshindi wa tatu siku ya Jumamosi. Wanatinga tena fainali kwa mara ya tatu mfululizo Mtibwa Sugar.